أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، أيها الأحبة الكرام، kwa mara nyingine tunakutana katika Ramadhani ya 11 kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, nakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala.
أحبك ربي، أحبك ربي.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie matendo yetu ambayo kwamba tuliyotanguliza na atupatie taufiki ya kuweza kuikamilisha Ramadhani kwa njia ambayo kwamba ni kumridhisha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea kuzibainisha asbab ambazo zenye kumsaidia huyu mja ili abakie katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeibainisha sababu ya kwanza, tukaona kuwa ni kule kumuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara ili akupatie athabata ala taa, akupatie msimamo bora katika taa yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama sababu ya pili ambayo kwamba yenye kumsaidia huyu bin Adam au atabakia katika taa ya Mwenyezi Mungu mara kwa mara ni kule kukithirisha mara kwa mara kuomba istighfar. Kitendo hicho cha kubakia na istighfar mara kwa mara ni sababu kubwa kabisa wallahi ya kumbakisha huyu bin Adam katika barabara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni sababu kubwa kabisa ya kumfanya huyu bin Adam awe atakuwa ni mwepesi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamekuja mapokezi yamenasibishwa kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ya kuwa bwana mmoja alikwenda kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akamwambia, ewe Ali, hurimtu min as-salati bil-layli wala adri lidhalika sababa. Bwana alikwenda kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na kumwambia, ewe Ali, nimeharamishiwa kutokumana na ibada ya usiku, sijui kwa sababu gani. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akamwambia, qad qayyadatka dhunubuka, kwa hakika usitafute sehemu nyingine, bali ukweli wa mambo ni kuwa madhambi yako yamekufungafunga. Bali katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, na ili mumuombe msamaha Mola wenu mlezi kisha mtubie kwake. Natija ni gani? Allah asema, yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Allahu akbar. Natija yake ni kuwa atakustarehesheni starehe nzuri mpaka muda maalum. Na ishara ya kuonyesha kustareheshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulimwenguni ni kule kuwafikiwa kubakia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ndimi za kubakia mara kwa mara kuleta istighfar, hakika yake ni muweza Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa tutangazeni kwa nyoyo zetu kumwambia Mola wetu, uhibbuka Rabbi, nakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala.
أعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لربي.
Wassalamu alaykum.